Hii ya leo kama ilikupita basi leo na kusogezea. Hivi ulishawahi kusikia mitaani watu wanasema kwamba Wakristo au walokole kuna wakati wanakuwa hawako romantic? Basi cheki hii hapa. Mwamba anafika nyumbani na mke wake kutoka kanisani. Mke analalamika sana, anasema kwamba wakati wako kanisani wanapiga picha, jamaa alimshika bega kama mtu wa kawaida, wakati yeye alitaka amshike kiuno kwa kuwa yeye ni mke wake. Jamaa anamwambia mke wake, unajua kabisa kwamba mimi ni mchungaji na hao washirika wanatuangalia mimi na wewe kama role model kwao. Kwa hiyo tukiwa mbele yao sitakiwi kabisa kuonyesha tabia ambazo hazifai kuonekana kwa watu. Mke bado analalamika, anasema kwamba jamaa hajamtendea haki kabisa, amefanya watu wamwangalie vibaya, wamuone kama yeye ni mtu wa kawaida pia. Jamaa hata hajali, anamwambia mke wake, hem, kwanza tuombe. Mke anakuwa mpole, anamtii mume wake, wanaanza kushusha maombi ya nguvu pale. Leo mama mchungaji yuko na rafiki yake, wako wanapiga story hapa, na kama wanawake wanavyokuaga wakikutana, wanaongea kuhusu mambo ya familia zao. Huyu rafiki yake anamwambia mama mchungaji jinsi anavyoenjoy maisha na mume wake. Anamwambia kwamba mume wake yuko romantic sana, na hata wakiwa kitandani anamfanyia mambo ambayo yanamfanya akili yake isimame kwa muda. Kiufupi anaenjoy sana. Mama mchungaji anacheka sana, anamwambia rafiki yake, hayo mambo umeniambia hapa mimi sitawahi kuyapitia hata siku moja, kwa sababu mume wangu ni mchungaji na siku zote yeye anajali kuhusu Mungu na kanisa tu, hayo mengine hana muda nayo. Rafiki yake anamwambia pia, tangu umeolewa hata muonekano wa mavazi yako yamebadilika pia, unaonekana kama mwanamke mzee, hueleweki. Binti anasema kwamba mimi ni mke wa mchungaji, kwa hiyo natakiwa kuwa mwanamke mwenye heshima siku zote, na hata mavazi yangu yanatakiwa yawe ya heshima kama mwanamke halisi wa Mithali 31. Binti anasema kwamba hivi ndivyo mume wangu anapenda nivae na mimi nitamheshimu siku zote. Leo mchungaji yuko nyumbani, anaonekana yuko anafanya maombi. Binti anakuja, anaonekana anawazo kichwani. Jamaa anagundua, anamuuliza, ehe, niambie una shida gani? Binti anasema kwamba kuna staili mpya nimeipata na nilitaka ukija kulala tuijaribu. Binti akiwa anazungumza hayo, jamaa anaanza kukemea mapepo na kunena kwa lugha. Anamwambia binti, unawezaje kuruhusu mawazo kama hayo yakakuingia kichwani? Huoni kwamba hayo mawazo yanatoka kwa shetani? Mrembo anamkumbusha jamaa kwamba mimi ni mke wako. Jamaa anasema kwamba wewe ni mke wa mchungaji na siku zote hautakiwi kabisa kuruhusu mawazo kama hayo kichwani kwako. Binti anakata tamaa, anakwenda kulala kwa unyonge. Siku zote mwamba anamuita mke wake mami na binti anamuita mume wake dadi. Hakuna zaidi ya hapo. Sasa ni asubuhi, binti anajiandaa kwenda kazini. Mume ni mchungaji lakini yeye anafanya kazi sehemu nyingine. Binti anakuja, jamaa anaonekana kufurahi sana, anamwambia amependeza sana, hajawahi kuona mwanamke mrembo kama yeye. Binti hana furaha kabisa na alivyovaa, kwa sababu wewe ndio unataka nivae hivi, lakini mimi hata sitamani kuvaa hivi. Jamaa anamwambia usijali, hivyo ulivyovaa ndivyo hasa dunia inakutaka uvae kama mwanamke mwenye heshima zake. Binti anasema kwamba najiona kama mwanamke mzee sana. Jamaa anamwambia usijali, hivyo ndivyo unatakiwa kuwa. Anakuja pale anampigia maombi mazito kabla ya binti kwenda kazini. Sasa siku zote kabla ya kwenda kulala lazima wamwombe Mungu, na leo ilikuwa ni zamu ya binti kuongoza maombi. Wamepiga magoti pale, binti anashusha maombi ya nguvu na muda sio mrefu akawa amemaliza. Jamaa anashangaa sana, anamwambia binti, mbona umemaliza mapema sana? Ni kama vile unamharakisha Mungu vile. Binti anasema kwamba mbona nimeomba zaidi dakika 20. Jamaa anasema hapana, tena nafikiri inabidi tuanze upya. Binti anasema he, tuanze upya tena? Mimi nimechoka, nimekuwa na siku ndefu sana kazini. Jamaa anasisitiza kwamba waanze maombi upya, lakini binti anasema kwamba kwa kweli mimi nimechoka na ninakwenda kulala. Binti anapanda kitandani kulala. Jamaa anaanza upya maombi yake. Sasa leo ni asubuhi, binti yuko jikoni anaandaa msosi. Jamaa anakuja, anamuuliza vipi mama, naona unaandaa vitu hapo unataka kupika. Binti anasema ndiyo, najisikia kuumwa, kwa hiyo nataka nitengeneze chakula kidogo nile kabla sijameza dawa. Mwamba anamwambia mbona unazungumza kama mtu asiye na imani? Asubuhi umemwomba Mungu na kusema kwamba wewe ni mzima. Jamaa anamwambia na umesahau kwamba leo ni Ijumaa na ni siku ya maombi. Jamaa anamwambia binti aachane na kila kitu kwa sababu leo ni Ijumaa na hawezi kukatisha maombi kwa sababu ya ugonjwa. Binti anajaribu kujielezea kwamba hajisikii vizuri, lakini mwamba anamwambia hapana, Wewe inabidi uwe na imani, achana na masuala ya chakula, mwamini Mungu. Binti hana namna, inabidi amuheshimu mume wake, anaachana na kila kitu. Muda sio mrefu jamaa anakuja, anamkuta binti amelala kwenye kochi, anamwamsha, anamwambia kwamba ni muda wa maombi. Binti bila ubishi anaamka, lakini baada ya kusimama tu anaanguka na kuzimia. Jamaa anashtuka, anaanza kumwangalia binti ana tatizo gani, lakini hiyo yote ni kwa sababu binti anaumwa na tangu asubuhi hajala chochote. Leo bwana mchungaji yuko nyumbani kwake, yuko anazungumza na mchungaji wake wa vijana. Wanazungumza kuhusu jinsi kanisa linavyoendelea kukua, na pasta hapa anamwambia mchungaji wake wa vijana anayeitwa Pastor James kwamba anafanya kazi nzuri sana na vijana, anajitahidi sana. Pastor James anamwambia mzee baba hapa kwamba hajawahi kuona mchungaji mwenye upako kama yeye, kila siku anafanya kanisa linakuwa zaidi. Muda huo huo mke wa mchungaji anakuja, anamnongoneza mume wake kwamba ana kitu cha muhimu sana cha kuzungumza, kwamba ni emergency, anataka wazungumze sasa hivi. Lakini bila hata kusitasita, jamaa akaongea kwa sauti, anamwambia mke wake kwamba hapana, hatuwezi kuongea sasa hivi, niko nazungumza vitu vya muhimu sana na hawa watu, kwa hiyo tutaongea baadaye. Mke wake anaona aibu sana, inabidi aondoke. Baada ya kumalizana na kina Pastor James, jamaa anaingia chumbani kwake, anamkuta mke wake amekaa na hana furaha kabisa. Jamaa wala hana wasiwasi wala hakumbuki kwamba alimfanya mke wake ajisikie vibaya. Anamuuliza, ehe, ulitaka tuongelee nini? Binti anaanza kulalamika, anamwambia hivi, mimi ni mke wako ama ni mshirika kanisani kwako? Mbona haupendi hata kunitreat kama mke wako? Jamaa anamuuliza mke wake, hii ni kwa sababu sikukusikiliza ulipotaka tuzungumze. Jamaa anasema kwamba wale ni watu wa muhimu sana na tulikuwa tunazungumza mazungumzo ya muhimu sana. Mke wake hafurahishwi kabisa na huyu jamaa anavyompeleka, yani hamchukulii kabisa kama mke wake, yeye anaangalia mambo yake na Mungu bas. Sasa leo asubuhi jamaa yuko sebleni anasoma Biblia. Binti anajiandaa anatoka, hazungumzi chochote na mume wake, hana furaha kabisa, anatoka kimya kimya na kuondoka zake. Jamaa anabaki pale anamwangalia tu. Jamaa anashangaa sana, anasema yani huyu mwanamke anaondoka hata kabla sijamuombea. Binti anakuja nyumbani kwa rafiki yake, anaanza kumwambia kwamba sijui mume wangu ana tatizo gani, siku zote yeye hana muda na mimi, yeye ni kanisa kanisa na yeye haniangalii kama mke wake, haniongeleshi kwa mahaba, yeye anajali mambo yake tu. Rafiki yake anamcheka sana, anamwambia kwamba wewe si ndio ulitaka kuolewa na mchungaji, sasa kaa utulie. Muda huo huo mume wa rafiki yake anaingia, anamuongelesha kimahaba sana mke wake, anamkumbatia pale, anamwambia amemmisi sana. Sasa binti akiwaangalia anapata wivu sana, anatamani na yeye mume wake angemfanyia kama vile, lakini ndio hivyo, mume wake ni mgumu. Binti anarudi nyumbani, anamkuta mume wake yuko sebleni. Jamaa anamwambia mke wake, kaa hapa tuzungumze. Jamaa anasema kwamba shetani amekuwa akifuatilia ndoa yao sana, anasababisha wanakosa amani kwenye ndoa yao, lakini anaamini kwamba Mungu atawapigania. Mke wake anacheka, anamwambia shetani gani huyo unamzungumzia? Binti anasema kwamba wanaume wengine wanaonyesha mapenzi sana kwa wake zao, wanawafanya wake zao wajisikie vizuri, wanaonyesha mahaba muda wote, lakini wewe siku zote wewe ni mgumu, hauna muda na mimi, unanichukulia mimi kama dada yako, unafanya mpaka ndoa inakuwa inaboa. Sasa mrembo anasema kwamba yeye anataka PDA. Jamaa anauliza PDA ndio nini? Binti anasema kwamba PDA ni public display of affection. Jamaa anasema Mungu wangu. Jamaa anasema kwamba hayo ni mambo ya watu ambao hawajaokoka kabisa na sisi hatuwezi kufanya hivyo. Jamaa anamkumbusha mke wake kwamba siku sio nyingi itakuwa ni birthday yako. Sasa mimi kama mume wako nataka uniambie kwamba ni kitu gani unataka nikufanyie ambacho unahisi kitaifanya siku yako iwe special sana. Binti anastuka, anaanza kuhisi inawezekana mambo yanakwenda kubadilika. Binti anasema kwamba hakuwa na mipango yoyote kichwani kwa sababu wamekuwa hawana amani kwa siku kadhaa, lakini yeye hataki mambo mengi. Binti anasema kwamba love language yake ni kuambiwa maneno mazuri, kwa hiyo kwenye birthday yake yeye hataki vitu vingi, anataka mume wake amwandikie barua ya mapenzi. Anasema anataka aone jamaa akimwambia maneno mazuri ili na yeye ajisikie kama mwanamke anayependwa. Jamaa anasema kwamba kama ni barua ya mapenzi ndio unataka, basi usijali, hiyo utaipata. Binti anaonekana kufurahi sana. Sasa leo ndio birthday ya binti, anaingia kutoka kazini, anamkuta mume wake yuko pale. Jamaa anaonekana kufurahi, anaanza kumwimbia wimbo wa birthday. Binti anacheka sana muda wote. Baada ya jamaa kumaliza kuimba ule wimbo, binti anamwambia thank you so much sugar, akimshukuru pale. Jamaa anashtuka, anamwambia sugar ni nani? Binti anasema kwamba sugar ni neno tu la mapenzi ambalo watu waga wanatumia. Jamaa anakataa, anasema usiwahi kuniita mimi sugar, niite daddy, hiyo inatosha. Na kama ukiona umechoka kuniita daddy, Basi niite mchungaji. Binti anakumbushia kuhusu barua yake. Jamaa anasema usijali, barua yako iko tayari. Jamaa anaitoa, anataka kumkabidhi, lakini binti anasema kwamba hapana, sitaki unipe, nataka unisomee mwenyewe. Jamaa anasema sawa, na anamwambia kwamba hii barua, maneno yote niliyoandika humu yametoka ndani ya moyo wangu. Jamaa anaanza kusoma na barua inaanza kwa kunukuu mstari wa Biblia kutoka Yohana 3:16. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hivyo ndivyo barua ya mapenzi inavyoanza. Binti anatulia, anafikiri inawezekana kwa sababu huyu ni mchungaji, ameamua tu kuanza na huu mstari wa Biblia kabla hajaelezea jinsi anavyonipenda. Lakini jamaa anavyozidi kusoma, binti anagundua kwamba hii barua haihusiani kabisa na upendo wa jamaa kwa binti, lakini inahusiana na upendo wa Mungu kwa wanadamu, kwa sababu barua nzima imejaa mistari ya Biblia na jinsi Yesu anavyowapenda watu. Bas, binti anakunja sura, haamini kama jamaa amefanya hivi. Binti anamuuliza mchungaji, huu ni utani? Hii ndio barua ya mapenzi niliyokuomba? Mimi ninakuomba barua ya mapenzi, wewe unaniandikia barua ya mahubiri. Binti anaondoka akiwa amekasirika sana. Jamaa anabaki pale, anasema huyu alitaka barua ya mapenzi na nimemwandikia, tatizo liko wapi? Jamaa anakuja chumbani, anamkuta binti yuko pale amekaa kwa huzuni, huku machozi yanamtoka. Binti anamwambia mchungaji, tafadhali toka hapa ndani, tafuta sehemu nyingine ya kwenda, nataka nikae peke yangu. Jamaa anamwambia usijali, nimekuletea zawadi, naamini hii itakufanya uwe na amani zaidi. Binti anachukua, akifungua anakuta mwamba amemletea zawadi ya Biblia na kitabu. Binti anakasirika zaidi, anasema vitu vyote duniani umeona uniletee hivi? Jamaa anashangaa, kwani huyu mwanamke anataka nini? Lakini binti amekasirika sana, anamwambia jamaa amemharibia siku yake yote, kwa hiyo atoke amuache peke yake. Jamaa inabidi tu atoke. Leo binti amekuja kwa rafiki yake, anamwambia kiukweli huyu mwanaume simuelewi, nimejaribu kila njia ili na sisi tuenjoy mahaba kama watu wengine, lakini simuelewi, sijui anataka nini. Rafiki yake anamshauri kwamba kuna baadhi ya vitu sio lazima kumwambia, vingine inabidi umuonyeshe. Sasa baada ya kushauriwa na rafiki yake, binti anarudi nyumbani. Sasa ni usiku, jamaa yuko chumbani kwake, yuko anaabudu na kufanya maombi kama kawaida yake. Binti anaingia amevaa night dress fupi sana. Lengo lake lilikuwa ni kumfanya mume wake amtamani zaidi. Mwamba yuko pale amefumba macho anaomba. Binti akaja akasimama mbele yake, anajifanya kama anatengeneza mito. Jamaa kufumbua macho anamkuta binti yuko mbele yake, anashtuka na kufumba macho ghafla. Anamuuliza mke wake, ni nini umevaa leo? Ni vitu gani hivi umevaa? Umevaa kama wale wanawake wanaojiuza. Jamaa hataki hata kumwangalia, muda wote anafumba macho. Binti anasema kwamba mimi ni mke wako na nimevaa hivi ili kuchangamsha mambo kidogo leo. Jamaa hataki kabisa kuona hizo vitu. Anamwambia binti atoke haraka, yeye yuko kwenye uwepo wa Mungu na hataki kabisa kuona vitu kama hivyo. Binti anashangaa huyu mwanaume kwani ana nini? Anakuwa hana namna kwa sababu tayari ameshafukuzwa, inabidi tu atoke kwa aibu. Jamaa anabaki anakemea pale kwamba shetani anataka kumharibia usiku wake. Sasa baada ya kuona mbinu zote za kujaribu kuwa karibu na mume wake zimekwama, leo binti yuko sebleni anacheza mziki peke yake. Jamaa anakuja haraka, anachukua remote na kuzima TV. Anamwambia binti, unawezaje kucheza miziki ya kidunia? Binti anasema kwamba nimejaribu kwa namna zote kuangalia namna ambayo nitakuwa na furaha na wewe, lakini imeshindikana. Kwa hiyo sasa hivi ninaangalia mwenyewe furaha yangu. Anamwambia, kwani wewe huna cha kufanya? Hauna maombi labda, ama kwenda kusoma Biblia au kwenda kuombea watu online? Siwezi kuishi maisha ambayo hayana furaha. Kwa hiyo sasa hivi nitafanya kile kinanipa furaha. Anachukua remote na kuwasha TV na anaendelea kucheza pale. Jamaa hana namna, anaondoka na muacha pale. Sasa ni asubuhi, jamaa yuko pale kama kawaida, yuko anasoma Biblia yake. Binti anatoka ili aende kazini, lakini kabla hajaondoka anaanza kumwomba msamaha mume wake. Anamwambia amsamehe sana kwa jinsi alivyomjibu. Anasema kwamba sio kawaida yake kuzungumza namna ile, ila ni kwa sababu tu hakuwa na amani moyoni. Jamaa anamwambia kwamba hakuna shida kabisa, kwa sababu Mungu ndiye anayewaongoza. Binti anasema kwamba anaenda kukutana na miongoni mwa wawekezaji wakubwa sana kwenye kampuni anayofanyia kazi, lakini kwa jinsi alivyovaa akienda hivyo ana wasiwasi mwekezaji yule atamuona kama hayuko serious na kazi. Anasema kwamba kama akibadilisha akavaa vizuri, akavaa viatu virefu, kwani tatizo liko wapi? Kwa sababu sio kwamba anaufunua mwili wake. Mwamba anasema kwamba wewe ni mama mchungaji, hauwezi kuvaa kama watu wengine wa dunia wanavyofanya. Wewe inabidi uwe mfano wa kuigwa. Binti anaumia sana, lakini hana namna, inabidi amuheshimu mume wake. Anachukua vitu vyake na kuondoka. Binti anakuja kuonana na yule mwekezaji, anamkuta jamaa Anamsubiria pale. Jamaa akimwangalia hakuweza kuwaza kama huyu ndio ametumwa na kampuni kuja kuzungumza biashara na mimi. Anamwambia ninamsubiri mtu mwingine. Binti anasema kwamba huyo mtu unamsubiria ndio mimi. Jamaa anashangaa sana, anamwangalia jinsi binti alivyovaa hamuelewi. Anamuuliza, unahisi umekuja kwenye programu ya kanisa hapa, unawezaje kuja kuzungumza mambo ya biashara unafanana hivi? Anamuuliza binti, hivi umejiangalia kwenye kioo kabla hujatoka nyumbani kwako? Muonekano wako unaonyesha jinsi ambavyo kampuni yako haiko serious, na kuanzia sasa sitaki tena ushirikiano na kampuni yako, kwa sababu haiwezekani wanitumie mtu kama wewe kuja kuzungumza biashara ya hela nyingi kama hizi ukiwa unafanana hivi. Jamaa anaondoka pale. Binti anajaribu kujielezea lakini jamaa hamsikilizi. Sasa kwa sababu ya kupoteza mwekezaji yule wa muhimu sana, binti alifukuzwa kazi kwenye kampuni aliyokuwa anafanya kazi. Anarudi nyumbani kwa huzuni sana, anamkuta mume wake yuko pale. Anamwambia, nashukuru sana kwa sababu wewe ndio umesababisha nimefukuzwa kazi. Jamaa anabaki pale anawaza nini cha kufanya, na baada ya muda anapata idea. Jikoni binti yuko huku anatengeneza juice. Jamaa anakuja anamwambia, nimepata idea. Ninahisi Mungu ndio ameamua wewe ufukuzwe hiyo kazi. Ninahisi wewe unaweza kufanya vizuri sana kama ukiamua kuwa chef, maana yake mpishi. Binti anashangaa pale, hayo mawazo ya kuwa mpishi yametoka wapi? Jamaa anasema kwamba ukiwa mpishi unaweza pia usikutane na vishawishi vingi vya wanaume. Binti anakasirika sana, anasema mimi sina mapenzi na kazi ya upishi, na hapa sio Mungu ndio ameamua mimi nifukuzwe ila kazi, ila ni wewe ndio umesababisha. Leo binti alikuwa na interview. Interview ilikuwa inafanyika online, maana yake yuko nyumbani anafanya interview kwenye kompyuta yake, lakini wakati akizungumza na wale waliotakiwa kumwajiri, mara anasikia makelele sebuleni, watu wanaimba, wanapiga makelele. Anajaribu kuvumilia na kuendelea kuzungumza, lakini makelele yanaongezeka kiasi kwamba wale waliokuwa wanamfanyia interview wanakasirika, wanasema wewe hauko serious. Kwa hiyo anashindwa kupata ile kazi. Kumbe huku sebuleni mume wake ameita waumini wake, wamekuja kufanya maombi nyumbani kwake, na hiyo ni saa 4 asubuhi. Binti anatoka anamkuta huku Pastor James amewaka moto, yuko anashusha pale moto na maombi mazito. Binti anafika pale anawakatisha, anawaambia hivi, mmekosa sehemu nyingine ya kwenda kufanyia maombi mpaka mje mfanyie nyumbani kwangu na kusababisha kuharibu interview yangu? Mmesababisha paka nimekosa kazi. Wanajaribu kujielezea pale, lakini binti hawaelewi. Anaamua kuwatimua Pastor James na wenzake, anawaambia tutaonana kanisani. Wanaondoka pale kwa aibu sana. Muda wote huo mume wake amenyamaza kimya. Kina Pastor James wakitoka, jamaa anaanza kuuliza, hii ni nini unafanya? Binti anasema kwamba nilikwambia kabisa kwamba nina kikao cha muhimu sana saa 4 kamili, na muda huo huo wewe umeamua kuleta watu watupigie kelele hapa mpaka nimekosa kazi. Jamaa anamwambia kwamba nimefumbia macho hizi drama zako kwa muda mrefu. Jamaa anamuuliza, au wewe ni kibaraka wa shetani, umekuja kuniharibia kazi ya Mungu? Jamaa anaonekana kukasirika sana. Binti naye amekasirika sana, anamwambia au nilikosea kuolewa na mchungaji? Binti amekasirika sana, anaondoka huku anasema kwamba haya, nimepoteza kazi, naamini sasa utafurahi sana. Leo binti amekuja kwenye hoteli fulani nzuri sana, yuko anakula na jamaa fulani. Huyu ni rafiki yake wa muda mrefu, wana muda mrefu hawajaonana, na huyu ndiye alimpa connection ya ile kazi ambayo kwa bahati mbaya interview iliharibika. Jamaa anamwambia kwamba umebadilika sana, haupo kama zamani, unaonekana huna furaha, lakini pia unaonekana umezeeka kuliko umri wako halisi. Binti anasema kwamba ni maisha tu. Jamaa anamwambia sio maisha, mume wako ndio amesababisha. Binti anajaribu kumtetea mume wake kwamba mume wake yuko vizuri, ila kuna mambo machache tu ambayo bado hayajakaa sawa. Jamaa anamwambia kwamba nikikutafutia kazi nyingine basi jitahidi, ukienda kwenye interview jitahidi uvae vizuri, jitahidi ukienda waonyeshe kama kweli uko tayari kuifanya hiyo kazi. Binti akirudi nyumbani jioni anamkuta mume wake yuko pale, na kama kawaida jamaa yuko anasoma Biblia. Anamuuliza, mami, umetoka wapi? Binti anasema kwamba alikuwa ameenda out na rafiki yake. Jamaa anauliza huyu rafiki yako ni yupi? Jamaa anaonekana kuwa na wasiwasi kidogo na huyu rafiki yake mpya. Anamkumbusha kwamba Biblia imesema kwamba tukimbie vishawishi. Binti naye anasema kwamba kwa sasa sidhani kama niko tayari kukimbia hichi kishawishi. Anaondoka zake. Jamaa pale anabaki anawaza, halafu anajifariji kwamba yote mema. Sasa ni muda wa kulala. Binti yuko kitandani pale, inaonekana kuna vitu anafanya kwenye simu yake. Jamaa amepiga magoti, anaonekana yuko tayari kuanza kusali. Anaanza kuimba nyimbo kwa ajili ya kuanza kuomba. Muda wote huo anakuwa akimwangalia binti anafanya nini. Muda sio mrefu anamnyang'anya Binti simu yake, anamwambia kwamba huoni ni muda wa kusali na ilitakiwa uweke simu pembeni uungane na mimi tuombe pamoja. Binti anamwambia kwamba kila mtu kwa sasa hivi aombe peke yake. Anamwambia amrudishie simu yake ili aendelee kutafuta kazi. Jamaa anashangaa sana, anamwambia umebadilika sana, au ni huyu rafiki yako Bright ndio anakufanya ubadilike? Binti naye amekasirika, anamwambia siku zote wewe unajali mambo yako ya kanisa tu, haujali furaha yangu. Jamaa anasema kwamba kwa hiyo umeipata hiyo furaha kwa huyo Bright. Ugomvi unakuwa mkubwa sana. Jamaa anamtuhumu binti kwamba anamchiti na jamaa anaitwa Bright ambaye ndio huyo rafiki yake. Binti anasema kwamba wewe fanya ya kwako na mimi nitafanya ya kwangu. Anamnyang'anya simu yake ili aendelee kutafuta kazi. Jamaa anaanza kusema kwamba huyu ni shetani anatafuta ndoa yao, na yule kijana ametumwa na shetani kuja kuharibu ndoa yao, na yeye siku zote atasimama kwenye maombi kuhakikisha kwamba shetani haharibu ndoa yao. Leo binti anarudi nyumbani, anamkuta jamaa amekaa mezani anakula na washirika wengine akiwemo Pastor James. Wanamsalimia pale. Binti anapitiliza moja kwa moja kwenda jikoni. Anaonekana amechoka na ana njaa sana, lakini akifika jikoni anakuta masufuria yote yako tupu. Chakula chote alichokipika kabla ya kuondoka chote kimeisha. Anarudi sebleni, anamwambia jamaa anahitaji kuongea naye. Jamaa anakuja jikoni. Binti anauliza vipi, mbona chakula kimeisha? Mwamba anasema kwamba hao washirika wako wamekipenda sana chakula chako kiasi kwamba kila nikiwapelekea chakula wanakuwa wanahitaji zaidi, kwa hiyo ikabidi niwapelekee chote wakakimaliza. Binti anakasirika, anamwambia kwa hiyo haukuona haja hata ya kunibakishia kidogo? Jamaa akasema hakuna shida, tutapika kingine. Binti amekasirika sana kwa sababu anaona kwamba jamaa hamfikirii kabisa, yeye siku zote anawajali watu wengine wa kanisani kwake kuliko yeye. Leo binti amekuja kuonana na rafiki yake. Jamaa anamwambia kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda hali yako inakuwa mbaya zaidi, siku zote furaha yako inapotea. Binti anasema kwamba sina cha kufanya hapa nilipofikia, sina chochote cha kuwaza. Jamaa anamwambia kwamba mimi nina idea, kama ukimfanya aone kama hauna muda naye tena, ukaanza kufanya yale mambo yanayokupa furaha wewe, basi hayo yatamfanya arudi kwako akuwaze zaidi. Binti anamsikiliza jamaa, anamuuliza kweli? Jamaa anasema ya, ni kweli, kwa sababu mimi ni mwanaume na ninajua haya mambo yanafanyika vipi. Binti anakubali. Leo binti yuko nyumbani, amemuita rafiki yake. Muda sio mrefu anatoka chumbani na kuja, lakini leo yuko tofauti kidogo. Kwanza amebadilisha staili ya nywele, amevaa amependeza, sio kama siku zingine. Rafiki yake anashangaa, anamwambia amependeza sana, hajamuona amependeza hivyo kwa muda mrefu sana. Muda huo huo bwana mchungaji anaingia pale, akimwangalia mke wake anaanza kunena kwa lugha, anasema imekuwaje umeanza kuvaa vitu vya namna hiyo? Rafiki yake na mke wake anasema sasa kipi cha ajabu hapa? Mimi naona kuna mtu amekuwa mrembo zaidi. Jamaa anasema kwamba haya ni mavazi ya kishetani na mke wa mchungaji hautaki kuvaa namna hii. Rafiki yake na mke wake anaondoka. Binti anamwambia kwamba nimekusikiliza kwa muda mrefu, lakini sasa imetosha. Kuanzia sasa nitakuwa nikifanya kile ambacho kinanipa mimi amani na kupendeza kunanipa amani sana. Kwa hiyo hivi ndivyo utakavyoniona kila siku. Anakaa na kuanza kujirekodi kwenye simu. Binti anaonekana na furaha sana. Jamaa amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Sasa hali ya binti ikaanza kubadilika, furaha yake ikaanza kurudi, akaanza kwenda out na yule rafiki yake Bright. Na siku moja jamaa anapita sehemu akawakuta binti anaweka pose, jamaa anampiga picha pale. Mawazo yakawa mengi sana, hajui kama hawa wawili wako pamoja ama ni nini kinaendelea kati yao. Sasa baba mchungaji uvumilivu kamshinda. Leo akaamua kumfuata Bright, anawaambia sasa uvumilivu umenishinda, haiwezekani uje uingilie ndoa yangu kwa sababu unafikiri kwamba mimi ni mchungaji siwezi kufanya chochote, hata mimi naweza nikakasirika nikakuharibia. Bright anamwambia kwamba wewe ni mchungaji, hebu angalia sasa watu wanakuangalia kule. Jamaa amekasirika sana, hataki hata kusikiliza, lakini hamfanyi chochote. Anampa onyo, anamwambia kaa mbali na mke wangu. Mchungaji anaondoka. Leo jamaa yuko nyumbani na mke wake, anamwambia mimi ni mume wako, inabidi uniheshimu, mimi ni kichwa kwenye hii familia yetu, lakini siku hizi hata uniheshimu na wala unisikilizi. Jamaa anasema kwamba ila ni sawa. Binti anasema kwamba hakuna kitu ambacho kiko sawa, maisha yetu hayako sawa, maisha yetu ya tendo la ndoa hayako sawa, kila kitu hakiko sawa, hii ndoa inaboa sana, unachojali wewe ni mambo yako ya kanisa tu. Binti anasema kwamba kiukweli nimechoka sana, na kuanzia leo sitawahi kuzungumzia haya mambo tena na wewe. Pasta anauliza kwamba vipi, umeanza kuwaza kuhusu talaka? Binti anasema kwamba inawezekana hilo likawa jibu pia. Binti anaondoka. Akiwa anatoka mara anakutana na Pastor James naye anaingia. Kila wakati Pastor James hakauki kwenye hii nyumba. Binti anaondoka zake. Sasa kumbe Pastor James baada ya kuona ndoa ya mchungaji na tatizo, alienda akapelekea taarifa Washirika wengine. Kwa hiyo taarifa zikasambaa kanisa zima kwamba ndoa ya mchungaji haiko vizuri. Leo Pastor James anakuja nyumbani kwa mchungaji. Jamaa amekasirika sana, anamwambia nilikuamini sana, lakini wewe umekuwa mnafiki nyumbani kwangu, kwa sababu hakuna mtu mwingine yoyote aliyekuwa anajua kwamba nyumbani kwangu kuna tatizo. Pastor James anasema kwamba huyu ni shetani tu ambaye anataka kurudisha nyuma kazi ya Mungu. Jamaa anasema kwamba kwenye hili shetani ni wewe mwenyewe. Mwamba anamwambia kwamba sikutegemea kabisa kama ungefanya vitu kama hivi. Ondoka hapa na nisiwahi kuona hata siku moja. Pastor James anaondoka kwa aibu sana. Leo bwana mchungaji anakuja na anaonekana hayuko sawa kabisa. Anaonekana kichwani ana mambo mengi sana. Anaanza kumuelezea mke wake ambaye hata hamwangalii, muda wote anaangalia simu yake. Pastor anasema kwamba kanisa zima kwa sasa wanazungumzia kuhusu matatizo yetu ya hapa ambayo aliyesababisha wayajue ni Pastor James. Lakini pia nimegundua kwamba Pastor James amekuwa akiiba sadaka kanisani. Skendo inazidi kuwa kubwa na sijui ni nini kitatokea. Jamaa anasema kwamba naomba unisaidie tuombe pamoja kwa sababu swala hili ni zito sana, linaweza likaharibu kanisa kabisa. Binti anasema kwamba hayo ni matatizo yako, kwa sasa kila mmoja ashughulike na matatizo yake. Binti anaonekana hana muda kabisa na kinachoendelea kanisani. Leo mama mchungaji yuko na rafiki yake nyumbani, anamwelezea kwamba kiukweli kwa sasa hivi mchungaji hayuko sawa kabisa. Kuna mambo mengi sana yanaendelea kanisani. Kwanza washirika wanamsema sana, lakini pia swala la Pastor James kuiba sadaka kanisani linampa mawazo sana mume wangu. Kwa hiyo muda wote anaomba, muda wote analia na hata sijui itakuwaje. Rafiki yake anamwambia kwamba huu sio muda wa kumwacha peke yake, ni muda wa kuwa karibu naye kwa sababu hautakiwi kabisa kulipa kisasi. Binti anasema kwamba kuna muda nilimhitaji lakini hakuwa karibu yangu. Rafiki yake anasema kwamba wewe ni mke na majukumu yako ni kumsaidia mume wako wakati wote, sio kulipa visasi. Leo jamaa anakuja kuongea na binti, anaonekana amechoka sana. Anamwambia anapambana na mambo mengi sana kwa sasa, kwa hiyo na yeye akikataa kumsikiliza itamfanya jisikie vibaya sana. Binti anakubali kumsikiliza. Jamaa anaanza kuomba msamaha kwa jinsi ambavyo amekuwa hamsikilizi yeye kama mume wake. Anamwambia kwamba hayo yote yamesababishwa na malezi aliyokulia. Anaelezea kwamba familia aliyotokea ilikuwa na sheria kali sana za Kikristo. Baba yake alikuwa pia ni mchungaji, kwa hiyo kuna mambo mengi sana hayakuruhusiwa nyumbani kwao. Vitu vingi vilikuwa vinaangaliwa, ikiwemo aina ya mavazi wanayoyavaa, lakini pia hawakuruhusiwa kufanya sherehe za mara kwa mara. Sherehe peke yake walizohudhuria zilikuwa ni za kikanisa. Kwa hiyo maisha yao yote yalikuwa yameelekezwa kanisani. Jamaa anasema kwamba leo nataka uniambie unataka niwe mume wa aina gani, ili labda nitajifunza na mimi niwe hivyo unavyotaka wewe. Binti anafurahi sana, anamwambia kweli uko tayari? Jamaa anakubali. Binti anasema kwamba natamani niwe na mume ambaye ananifanya nijisikie mapenzi, nijisikie napendwa muda wote, mume atakayenipa muda wake, atakayenipa attention na mimi nijisikie kupendwa. Kiufupi anataka mume wake awe romantic. Jamaa anasema kwamba yuko tayari kujifunza na siku zote atajitahidi sana kuwa mume ambaye atamfurahisha binti. Binti anafurahi sana kuona mwanaume wake sasa anaanza kubadilika. Leo binti akiwa amelala, jamaa kumbe aliamka akaenda akamtengenezea breakfast, akamletea mpaka kitandani. Binti anashangaa imekuwaje leo huyu jamaa anamletea breakfast kitandani? Jamaa anasema kwamba wewe ni mwanamke wangu, kwa hiyo nimeamka kukutengenezea breakfast. Na kwa mara ya kwanza anamuita my love. Binti anashangaa sana, huyu jamaa amekuwaje? Na muda huo huo jamaa anamkiss. Hajazoea kabisa haya mambo. Binti anaonekana kushangaa sana, lakini anaonekana kufurahia sana haya maisha. Jamaa anaonekana kubadilika sana, tayari ameanza kujali na kuwa romantic. Leo binti yuko nje anaongea na Bright, amekuja kumtembelea nyumbani kwake. Muda sio mrefu pastor anarudi nyumbani kutoka kanisani, anamkuta Bright nyumbani kwake, anaanza kuwaka pale, huyu anatafuta nini nyumbani kwangu? Binti anasema kwamba huu ndo muda mwafaka wa kukutambulisha, huyu anaitwa Bright, ni binamu yangu. Jamaa anashangaa pale, anasema kwa hiyo muda wote mlikuwa mnanichezea, kumbe huyu ni binamu yako? Jamaa anasema ilikuwa ni namna ambayo itakufanya wewe urudishe mapenzi kwa mke wako. Jamaa anamkaribisha kanisani kwa sababu sasa wameshakuwa familia. Sasa leo binti yuko chumbani, mwamba anakuja anasema amemwandikia barua. Binti anakuwa na wasiwasi kwa sababu barua aliyomwandikia ya mwisho ilimkatisha tamaa sana, lakini mwamba anamwambia kwamba zamu hii mambo yatakuwa tofauti. Jamaa anakuja na kuanza kumsomea. Kiukweli barua aliyoiandika zamu hii ni barua ya mapenzi. Anamwelezea jinsi ambavyo alijisikia siku ya kwanza alipomuona na anamwambia jinsi ambavyo anampenda na hawezi kumwacha hata siku moja. Binti Anaonekana kufurahi sana kwa sababu hakutegemea kama pasta angemwandikia barua ya mapenzi kama hii. Muda huo binti anamkumbusha mume wake kwamba ni muda wa ibada ya online. Kwa hiyo wanakwenda wote, wanafungua kompyuta na kuanzisha ibada online, huku kila mmoja akionekana kufurahi sana. Sasa na hapo ndio picha letu linaishia. Ni movie moja kali sana ambayo ukiangalia lazima kuna kitu utajifunza, lakini pia utaenjoy sana. Nimekuwekea link ya movie husika kwenye description, kwa hiyo unaweza kwenda kuiangalia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kwenye comment utaniambia vipi, wewe wa kwako anakusikiliza au anafanya mambo yake peke yake? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Hii ni The Scenes.